A grateful heart, give thanks to the Holy One. Give thanks because he's given Jesus Christ, his Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because he's given Jesus Christ, his Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done.
Kwa sababu jina linaenda na nini, inabidi kunakuwa relationship between ile question na jibu. Hebu waambie ya jueni hii ya kwanza. About the first expression ya Kiswahili, unaitwa nani? About the first expression, unaitwa nani? Kifaransa kinakuwa na four possibilities ambazo zina maana ya expression ya kwanza, ya question ya kwanza, unaitwa nani? Ina four expression. Lakini about jina lako nani ina two possibilities. Yote kwa jumla Kifaransa kinakuwa na six possibilities to ask about the name. Na nilimuuliza binti moja hivi amesoma, alisoma Kifaransa form 4, si iko pale. Mimi namfahamu. Miaka 4 nikamwambia, wewe niambie kama mwalimu wenu umefundisha hivi. Na wakati kwenye basic kilitakiwa afanyeje? Awafundishe hivi. Sasa kama kuwafundisha aliyofundisha nini? 4 years unasoma Kifaransa, hatimaye unakuja chuoni unakuja kuanza na mtu wa zero, tena wewe unakuwa empty. Ilibidi yeye anakuwa ngumu, anakuwa juu. Sasa walimu wasio wengi. Niliwaambia wanafunzi wangu Kongo, nikawaambia hivi, kama nyinyi mtafanya kazi kama nayoyafanya, Mungu abarikiwe. Wengine wanasema, wengine wanakuwa na complex, hawawezi. Kuna mtu yuko humu anajua kisi hawezi kufundisha ni issue na yu. Kila mtu anajijua. Unasoma faculty education ukijua ya kwamba siwezi. Hawa watu wote hapo na jaa katika hichi chumba hawatakuwa able kufundisha. Wengine watakuwa wafanya biashara na wengine fundi cherehani. Nasema hii haina haja tena kufanya nini? Kufanya effort kwa sababu niliwafundisha hivi secondary. Na walikuwa na faulu sana. Kwa kuwa mwalimu ni ule ule secondary pia chuo. Tunaona possibility ya kwanza iko simple ambao walimu wenu wanawafundisha mara nyingi ni comment tu t'appelles. Comment tu t'appelles? Ile najua mnaijua. Waliosoma wanajua hiyo kwanza. Na hiyo wanafundisha hiyo. Comment tu t'appelles? Comment tu t'appelles? Hiyo hiyo inaandikwa hivi. Comment tu t'appelles? Ile ndio possibility ya kwanza. Ya pili, ya mwisho, comment vous appelez-vous?
Tumia vous, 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 si ndio? Hizi za mwisho. Comment vous vous appelez? Ya pili hapa mwishoni. Comment vous appelez-vous? Hizi four possibilities ndizo ziko na maana ya what is your name kwa Kiswahili, unaitwa nani? Ukaenda Ufaransa, usisubirie watakuuliza tu swali ya kwanza. Mtu atakuuliza, atatumia expression anayoitaka. Kwa zile four possibilities, jibu ni ndio pale. My name is Fatma. Je m'appelle Fatma. Si ndio pale? Kisha wewe unaweka tena jina la nani? La Albert. Sasa pale uwe makini. When we ask you, uwe makini. Mfaransa, Mwingereza ambaye anafahamu Kifaransa, mtu wa Belgium atatumia one these expressions. Atakuuliza comment vous vous appelez? Jibu ni je m'appelle and you add your name. Kama anakuuliza comment vous appelez-vous? Jibu ni je m'appelle and you add your name.
Yes.
Kama nakuuliza comment tu t'appelles? Jibu ni ile ile je m'appelle and you add your name. Comment t'appelles-tu? Je m'appelle and you add, ndio hiyo. Usisubirie ya kwanza.
Ole
Nimesikitika kipindi hichi cha asubuhi kilikuwa kizuri. Kwa sababu
natongoza mwanamke, lakini wewe na
wewe umemwambia bibi bwana, lakini mimi nataka kufanya uchumba, lakini sitaki tujuane mapema, tutajuana siku ya harusi. Umemwambia bibi, lakini bwana, mimi sitaki tujuane, tutajuana siku ya harusi. Kisha baada ya siku mbili, sasa bwana, sasa bibi bwana.
unataka
Hakuna logic.
yule mama.